Yesu makofi mazuri. Asante praise. Mungu awabariki. Asante. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Furaha kumwona kila mmoja wetu asubuhi ya leo. Karibu tena ibada ya kwanza. Mungu akubariki kwanza katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Amina yako itaamua nitakavyohubiri. Amen. Mungu atasema jambo lako leo. Mungu atamlikia la kwako leo. Unajua mnaamua ninavyohubiri. Either nizuie ama niachie, kulingana na unavyotaka, unavyotarajia. So naamini Roho Mtakatifu hata kuzuilia chochote. Kila ambacho mbingu ilipaswa kukupa leo, by fire, by force, lazima ukibebe nyumbani. Unajua mlima huu ni mlima wa kutatua changamoto. Na naamini asubuhi ya leo ibada hii itatatua changamoto zako. Bwana sifiwe. Maisha kwenye maisha yako. Yaani hautajua vitu vingine vinatokea vipi. We angalia tu mwongozo wa maombi asubuhi. Mwongozo tu wa maombi ya kila siku asubuhi yanatosha kupanga maisha yako na kunyosha. Kila wiki tuna address magonjwa. Ina maana kila wiki kama umefuatilia maombi ya kila wiki, wewe magonjwa inatakana yawe ni msamiati kwa maisha yako. Yaani usahau, kila wiki tuta address magonjwa. Kila wiki ama baada ya wiki mbili tuta address mauti. Tuta address vitu vya familia yako. Yaani mzunguko mzima wa maisha yako hauachwi nje. Lakini kuna watu ambao ni don't care, hawajali. Hawajali. So unapokaa huo mkao, cha kwanza mbingu inakuzuilia. Cha pili unakuwa disconnected hata na mchungaji wako ambaye anapewa kwa ajili yako. Mungu anachukia kufuja, waste, kutapanya. Mungu sio waster, na hawezi kuachilia neema mahali ambapo haitambuliwi na haipokelewi na haisherekewi. Ataizuia. So mtakuwa na neema kubwa lakini haifunction kwa sababu haijapokelewa. Mambo Mungu anawapa. So hata Mungu anaweza kuzuia ule mtambo wa kupokea niliopewa na Mungu. Anasema acha ni ukaze kidogo kwa sababu hawapokei. Nikiachia they don't receive. So naamini Mungu ana mpango mkubwa na mzuri kwa ajili ya kanisa letu, lakini tunahitaji wanaopokea, tunahitaji mashabiki wanaochokoza. Rafiki yangu Reverend Kokonyo, leo sina tu hiyo neema. Leo ibada yao inaitwa ibada ya Jesi. Ibada ya Jesi, yani leo wote wa Arsenal wamevaa machesi yao ya Arsenal, wamekuja kanisani na kumshukuru Bwana baada ya miaka 20. Najua kuna maaddict hapa wa Arsenal. Na nani Arsenal hapa ndani? Ama mnafanana na mchungaji wenu tu? Unajua watu wanafanana na mchungaji. Kuna maaddict wa Arsenal hapa ndani? Ama sina Arsenal? Kuna maarsenali? Acha kujifanya kiroho bwana. Hebu nijue kama kuna mashabiki wa Arsenal ambao walimshukuru Bwana. Hebu tusherehekee. Asante na ndugu yangu pale. Wacha Arsenal addict. Kumbe Pastor Glory anajifanya tu hapa raba shakadaba. Kumbe ni Arsenal addict hapa. Hapa najua kuna Mayanga na Simba. Simba wako wapi? Ili nikiongea na Simba najua nisiongee vibaya hapa. Simba, hebu nione, nijue washirika wangu. Unajua ni vizuri nijue washirika wangu. Simba wako wapi? Haya ni mambo ya nyumbani. Come on.
Kumbe akapitwe ni simba. Sitawahi kuongea kinyume cha simba karibu na wewe. Okay, hebu nione Mayanga. Mayanga. Yusufu hayuko popote. Kumbe siko peke yangu hapa. Mwaka huu ninatafuta mechi. Natafuta timu. Sijui nitafutwa wapi. Ninatafuta timu. Na hiyo timu tutaishabikia mpaka tutaiombea. Mpaka tutaenda kwenye siku hiyo inacheza uwanjani, tutakwenda kabisa, tunaingia. Naomba mnifanyie kampeni. Kuna shabiki mmoja hapa mtarajiwa. Haleluya. Hebu mniombe, nikimaliza siku 40 nitakuwa ninajua mechi timu yangu ni gani. Maombi ya siku 40 nitajua. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende kwa neno la Bwana asubuhi ya leo. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, ufungue moyo wangu kwa neno langu asubuhi ya leo. Kwa mahubiri ya leo, ninajua una neno langu linalonifaa, linalonihusu. Ninaufungua moyo wangu, naweka madai kwa Roho Mtakatifu, niunganishe na hilo neno katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. So tuna mashabiki wawili ambao tunatarajia kupata timu, Pastor Judith na Pastor Emmanuel. So tuombe sana, baada ya mfungo wa siku 40 huenda mnaweza kupata mashabiki wengine. Okay, adui wa hatima ambao lazima ushughulikie kuwa na kesho nzuri, kuwa na kesho yenye utukufu. So tutakuwa tukiwafichua hao maadui asubuhi ya leo, na hili neno linalenga kukuandaa kwa sababu tarehe 24 kama leo. Leo ni tarehe ngapi? So tuna mwezi mmoja kuanzia leo tutakuwa tunaingia kwenye maombi ya siku 40. So tunapokwenda kuingia kwenye ile maombi ya siku 40, ni muhimu utoke kwenye, uingie kwenye ule mfungo na mzigo. Mfungo hauna maana usipokuwa na mzigo. Lazima kuwe na kitu ambacho ni cha muhimu sana kinachoweza kukufanya uende kumtafuta Mungu kwa siku 40. Wengi wanashindwa kuomba huo muda mrefu kwa sababu hawana mzigo wa kuwawezesha waingie katika hizo siku 40. Lakini ukinisikiliza kwa makini katika hizi siku, mwezi mmoja katika mafundisho yetu, utaanza kupata mzigo na mwongozo wako binafsi. Tutakuwa na kitabu cha mwongozo wa maombi, lakini kando na mwongozo wa jumla, lazima na wewe mwenyewe ujue kwa nini uingie katika huo mfungo wa siku 40 na ujue umuhimu. Na napoanza kufundisha leo, najaribu kujenga mzigo ndani yako, uone kwa nini ulipe gharama ya kuingia katika siku 40 za kumtafuta Mungu katika maisha. Nifungue tu macho asubuhi ya leo kwa haya mambo machache ambayo Mungu ataturuhusu tuzungumzie leo, na pia tutakuwa na sehemu ya pili ya huu ujumbe ambao sasa tutatangaza kisasi kabisa kwa yale ambayo tutakuwa tunayazungumzia Jumapili ijayo. Katika Zaburi 74 mstari wa 20, Zaburi 74 mstari wa 20 anasema, ulitafakari agano, uliwaze agano, ulijue agano. Usiwe ignorant, usiwe asiye na akili. Ulijue agano, ulitafakari, ulifikiri agano. Na kutafakari ni kuongea, sio tu kuwaza, kumata. Ulikiri agano, Maana mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. So wana wa Mungu, kuna ukatili duniani haujawahi kuona. Umesikia juzi watu wanadamu wa kawaida wameenda wameshika mtu wamemkata kichwa na kupotea nacho. Pamejaa makao. Kijana watu anasoma, mtu amemvizia kwenda kata kichwa na kupotea nacho. Anasema ulitafakari agano, maana mahali penye giza katika nchi pamejaa. Sio kila mtu tunayekutana naye barabarani ni mtu. Hizi mavazi, hizi nguo zimeficha mambo mengi sana. That is why unahitaji hekima ya kuishi, unahitaji maarifa. Anasema penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Katili. Hatima kubwa sana zimeharibiwa. Hata kuna mambo ambayo unapambana nayo leo, haya mapambano sio yako. Umesukumiwa vitu. Umesukumiwa vitu ambavyo leo vinapambana na wewe, lakini kwa ufunuo haya maneno, kwa ufunuo wa hili neno, ninaona ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Kuna mkao wa kufanikiwa na kuna mkao wa kubarikiwa. Hauwezi kukaa hivyo hivyo tu ukafanikiwa. Tunakaa katikati ya maadui. Ndio maana unasikia Zaburi anasema nitakuandalia meza machoni pa maadui zako. Wapo wanakuangalia hivi usiku na mchana. Umezaliwa hivi. Wengine wamekuwa wakikuangalia toka umeingia tumboni mwa mama yako. Wanakumonita. Umezaliwa wanakuangalia hivi. Nakumbuka habari ya maushuhuda wa huyu mama. Huyu baba alikuwa na wake wawili. Ni ushuhuda hai, very real. Nimeusikia mtumishi wa Mungu akitushuhudia. Huyu baba ameoa wake wawili. Na ikatokea wake wawili wakapata ujauzito karibu wakati mmoja. Just same time. Huyu anapata ujauzito and then wakazao wote karibu pamoja. So walipozaa pamoja, huyu mke mmoja kati ya hao wake wawili alikuwa na mambo ya giza. Akaenda kwa mganga kumuuliza mganga, akaenda kasafiri mpaka kwa mganga, akasema bwana mwenzangu amezaa pia. Hao watoto wote tunahitaji mali. Wanahitaji mali ya mume wangu. Sasa nataka uniangalie. Huyu mtoto wangu na huyu ni nani ana nyota kubwa? Wakati mganga alipiga ramli lake na kuspy maisha ya mtu. Kosa ana uwezo wa kuangalia maisha. Then akagundua huyu mke wa mwenzake. Mganga alimcheka akasema, kwako ni mbumbumbu, kichwa nazi. Hawezi kukaa karibu na huyu. Huyu tajiri wa kupita kawaida, nyota inawaka. Yule mwanamke akasema, sasa nifanyeje? Mimi sitaki huyu afanikiwe kuliko wa kwangu. Akasema nisaidie. Mganga akamshauri akamwambia, tukimfunga leo, tukamharibu leo, watatembea na watajua ni wewe uliyemfunga. Akasema tufanyeje? Akasema acha tuende naye mpaka miaka 40. Yaani wakasafiri. Can you imagine? Wakaenda kwenye mkanda wa maisha huyu mtoto kwenye ulimwengu wa roho. Mtu wa Mungu amka. Amka wewe, amka, amka, amka. Wakaenda kwenye mkanda kwa nguvu za giza upande wa pili. Alafu unakaa tu unaangalia hivi. Wakaenda wakatembea mwaka baada ya mwaka. Wewe hujui tu kesho, haujui mwezi ujao. Walikusafiria tayari. Wamekuspy huko. Kuna vitu wameokota tayari, wamechukua. Na ndio maana ninaamini tunapoingia kwenye mfungo wa siku 40 tunapigania kesho.
Nashukuru nilipokuwa mlimani nilipata neno la mfungo, nikapata neno la kongamano. So sikia, wakafika mwaka wa 40 and then wakapiga mpini pale, po, tumwangushie hapa. So watoto wawili wakakua toka mwanzo darasani, kichwa yule wa mke kwenye maisha haya, huyu wa mwenzake, huyu wa kwake, huyu mzito mzito, huyu kufika nini, kako bado primary, kameweza kujihusisha na ukulima, biashara. Anafika miaka 20 na tayari anamiliki maduka. Kufikia 30 yeye ndio tajiri mkubwa, na malori na nini. Huyu mwingine ni story nyingine. Haionekani aliwahi kuzaliwa karibu na huyo mkosi. Huyu jamaa anachanja mbuga, anaajiri watu, ana maduka na nini, iwe kwenye masomo amefanikiwa, iwe kwenye biashara amefanikiwa. Alipofika miaka 40, birthday, siku kama hiyo hiyo aliyozaliwa, walipiga mpini pale. Hakuangukia miguu, aliangukia kichwa. Kila leo gari limewaka moto, leo duka limevunjwa, leo hiki kimefanyika. Yaani vitu viliharibiwa kwa mkupuo kama Ayubu. Ghafla akawa amevuliwa karibu kila kitu, anatembea kama aliyechanganyikiwa. Mambo yameharibika ghafla. Yeye hana habari ya kwamba haya yanayomtokea leo yalikwisha fanywa zamani, anavuna tu. Then akiwa anatembea akakutana na mtu wa Mungu. Ndio huyu mtu wa Mungu aliyempa siri ya kilichotokea miaka mingi iliyopita wakati anazaliwa. Then ndio hii siri ikafichuliwa na ikachukua nguvu za Mungu kumrejesha yule baba katika hali yake na kuondoa kilichokuwa kimefanywa miaka mingi iliyopita. Kuna watu leo hata unanitazama, maisha unayoishi leo, vita ulivyo navyo si vya kitoto. Ndio maana ni muhimu sana ujue hawa maadui washughulikie mapema ili uishi yale maisha ambayo Mungu amekusudia. Maandiko yanasema katika Yeremia 29, hakuna mtu ambaye ana hatima ndogo. 29 ule mstari wa 11, ninayajua mawazo ninayokuwazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Mahali pengine ni mawazo ya mafanikio, wala sio mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yaani Mungu analiona tumaini siku zako za mwisho. Hakuna mtu ana kesho ya kubahatisha. Kulingana na master plan na mpango wa Mungu, kila mmoja wetu ana kesho kubwa, ana kesho ya utukufu. Nisikie mtu asema amina. Warumi 8:30 anasemaje? Warumi 8:30. Maandiko anasema hivi, na wale aliowachagua tangu asili akawaita, na umeitwa. Na wale aliowaita akawahesabia haki. Sema amina. Na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. So umetukuzwa hata kabla hujatukuka. Yaani future yako tayari imeamliwa ni kubwa kulingana na mpango wa Mungu. Kulingana na mpango wa Mungu. Lakini nataka ujue ya kwamba kuna maadui hapa duniani, kazi yao ni kuchakachua ule mpango ambao Mungu amekupangia. Na ndio maana lazima uwe tayari kuyapigania maisha yako, kuipigania hatima yako. Katika Mathayo 11 anasemaje? Katika Mathayo 11:12, Mathayo 11:12 anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, maisha mazuri yanawezekana, mafanikio yanawezekana na yanapatikana, lakini hayapatikani kwa wadhaifu, Yanapatikana kwa nguvu, na ni wenye nguvu ndio watakao na hayo maisha. Kuna maisha mazuri hata katikati ya wachawi wa ukoo wako, haijalishi ni nani, ni nani aliyekuloga, unaweza kufanikiwa, lakini mafanikio yako yatamliwa na nguvu. Nasema na nguvu, na nguvu, na nguvu. Sema amina iliyo hai. Kuna watu mtabadilisha kabisa mifumo ya ukoo mzima. Walivyowajua sivyo watakavyokujua wewe. Nasema walivyowajua sivyo watakavyokujua wewe. Nasema walivyowajua sivyo watakavyokujua wewe. Nasema utabadilisha muonekano wa familia yako. Nasema utabadilisha muonekano wa watoto wa nyumba ya baba yako. Nasema utakuwa wa kwanza kuvunja hiyo dari. Kama ni wewe sema amina iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Hautamaliza kwa fedhea. Hautamaliza kwa aibu. Utamaliza kwa heshima. Kuna vitu mtu wa Mungu usipovizuia vitakuzuia. Lazima uvizuie leo. Stop them before they stop you. Ndio maana Mungu anatuandaa. Mungu anatuandaa. Usijihurumie mtu wa Mungu. Do you know maisha hayana huruma? Hata mtu akaimba hayana huruma. Hey. Hayana huruma. Na wokovu wako uko na mwili wako. Wokovu wako uko na mwili wako. Yaani kiwango ambacho unaweza kuusukuma mwili wako kushirikiana na roho yako katika kuokoa maisha yako. Kuna wakati unahurumia mwili and then wokovu wako uko kwenye mwili wako. Unawezaje kusubject mwili kwa ajili ya mafanikio yako yapo kwenye mwili wako? Hata wasomi shuleni, unataka kusoma ili ukamate vizuri, lazima uamke asubuhi ujisukume mwili. Unaona? Ya, lazima ianzie kwenye mwili. Lakini yote yataanza katika revelation, katika ufunuo. Hautafanya kitu chochote bila kwanza kuwa na maarifa. Naamini kupitia masomo haya, huu mwezi mmoja, huo mfungo hautakuwa kawaida. Nisikilize mtakatifu wa Mungu, usipoiua nyoka itabidi upambane na joka. Yani if you don't kill the serpent, you will need to deal with the dragon. Unajua dragon? Hey! Leo kuna wazazi walikuwa na nafasi ya kumuua nyoka, lakini wakamwacha. Watoto wao wanapambana na majoka, madragon. Yaani akanyoka kalikuwa tukashika fimbo piga kichwa. Ulipita kwenye kipindi cha kuachika and then ukaamua kusema no way, nitapambana, sitakubali kuondoka. Kulikuwa na kila dalili ya kuachika na kuachwa, lakini ukafight. Kasema hata kama nitaonekana mpumbavu, acha nikae mpumbavu, lakini yapite. And then ilipofika kwa watoto wako, nakupa mfano tu, hiyo hali ikaja, lakini kwa kuwa mama alishinda, watoto wanashinda kwa wepesi. Kuna vita ambavyo haukushinda, ambavyo lazima uwe tayari kupambana kwa ajili ya watoto wako. Usipoua nyoka, kizazi chako kitapambana na majoka. Umepewa nafasi sio tu kuishi maisha yako, lakini leo unaishi maisha ya kizazi chako, hata wanaokufuata. Kuna vitu ambavyo watahitaji kufurahia kwa sababu wewe ulitangulia kuwatengenezea njia. Hebu nikupe kwa haraka maadui watatu, kama muda utaturuhusu, ambao lazima uwashughulikie kufurahia kesho yenye utukufu. Adui wa kwanza ni msingi wa familia yako ama chimbuko lako.
Vita ambavyo lazima ushinde ni vita vya chimbuko lako mwilini, chimbuko lako. Ezekieli 16 mstari wa 3. Ezekieli 16 mstari wa 3 anasema hivi: useme, Mungu, uiambie Jerusalem hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani, na Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Mstari wa unafuata, na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Unajua chumvi ina preserve, inalinda na wadudu. Zamani walikuwa wanatumia, badala ya fridge walikuwa wanatumia chumvi kuhifadhi nyama, vyakula. So hapa anazungumzia vita vya mtu katika kizazi, vita vya mtu ambavyo lazima ujue namna ya kudeal na vita vya msingi maeneo tuliozaliwa. Hivi umeokoka, lakini kila mara unajipata unaota vijijini, nyumbani, kila mara unajiona eneo fulani kule nyumbani. Juzi tulipata nafasi ya kwenda kijijini kwetu. So na ikatokea kwamba sisi wote tumekutana wanaume. Yule yuko Ethiopia, yule yuko Kenya na mimi Luka, na ingine huyo Isaya mwenye yupo nyumbani. So nikaambia wadogo zangu wote, leo saa 5 usiku tunatoka, tembea kijiji hiki. Kila mahali unaota, uko mbali uko na unaota. Nilitembea nao, tumekamata anointing oil, mafuta. Tembea kusemesha kijiji, hakuna mtu anajua. Saa 7 usiku tumerudi karibu saa 8 nyumbani, kusemesha malango ya kijiji. Tembea kijiji kizima, maeneo mpaka shule tulizosoma huko, tembea huko, ongelesha hatima ya masomo vyote vilivyofanya. Nakumbuka tulifika kwenye mti mmoja, kila mtu anaomba, kila mtu anaomba. Then nikashangaa kila mtu alienda kwenye huo mti. Sasa nikashangaa baadaye na discuss, kila mtu alienda kwenye huo mti, ni mti wa zamani. Kila mtu alienda pale kumwaga mafuta na kusemesha. Kurudi nyumbani wakati tuna discuss, kila mtu alikuwa na habari ya kusema kwa habari ya huo mti. Mimi nikawaambia 1993 ama na mbili mbona tisa, nilipigana na mwanafunzi mwenzangu chini ya huo mti na akanipiga sana. Mimi nilikuwa sio rahisi mtu akunipiga. Yaani kiko ni kadogo, lakini nikikuvaa lazima nikupiga kichwa mpaka uanguke, hata kama wewe ni mkubwa namna gani. Nilikuwa na nguvu za ajabu. So nilikuwa mpiganaji tu. Nikikuvaa hata uwe mrefu namna gani. Na nilikuwa sipigani na watu wadogo, napigana wakubwa wakubwa. Lakini kwa mara ya kwanza nikakutana na chuma kingine. Sijasahau mpaka leo. Hata na alama hapo ukiniangalia mahali fulani, hiyo alama iko mpaka leo. Yule jamaa alinipiga. Kai. Ni mwanamke mmoja tu alikimbia, jirani wa huo mti, akakuja kuniokoa pale. Nikaenda kwa mara ya kwanza ninakizungusha kichwa. Yaani leo nimewezwa. Nikafika nyumbani, wananiangalia uso ulivyokaa. Baba, mama ananisema nimeanguka kutoka juu, nimeanguka mahali fulani. Hakuwako jua. Wakati nilifika kwenye huo mti, kaya basota mahada baba. Na yule jamaa alikuwa na akili shuleni kwa kichwa. Leo ni kituko mtaani. So nilipofika pale nikasema hapa ndipo nilipigwa, ninarudisha kipigo. Pai! Narudisha leo kipigo hicho Kila nilikoshindwa na tabiri ushindi kuanzia leo pia. Haitawahi kujulikana niliwahi pigwa hapa. Sasa napiga leo. Unaona hiyo vitu? Asili yako. Yeah? Kuna maeneo huko kijijini ulilalalala na watu mtaani. Hey, mko hapa mnajua hayo. Kwenda kulala na mtu kiovyo ovyo hapo. Nenda hapo. Asili yako na chimbuko. Hapo ndipo mlala chini ya mti kwenye vichaka. Nenda hapo. Historia bado inakutafuta. Asili yako na chimbuko lako. Adui anatumia misingi kule ulikozaliwa, vitu vya familia. Nisikilize kwa makini. Mama yako, baba yako, ulivyozaliwa haukuoshwa, bado kuna vitu vinakufuatilia. Hata umeokoka, lakini kuna vitu. That's why nataka nikuunganishie wokovu na namna ya kutumia wokovu kushinda vita vya asili. Maana maandiko anasema hivi katika hiyo Zaburi 11:3, anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Atafanya nini? Misingi ikiwa imeharibika mwenye haki atafanya nini? Lakini pia ukisoma katika Isaya 58 mstari wa 7. Isaya 58 mstari wa 7 anasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako? Na tunataka kwenye huu mfungo unaokuja, kabla tujaingia kwenye mfungo, tunataka tuwagawie wenye njaa. Tunataka tuwalishe wazee. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Kuwagawia wenye njaa chakula na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako. Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo. Hiki ni kipindi cha mfungo. And then wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Na kuna mtu hawezi kujificha naye, mtu mwenye damu moja nawe. Mtu hatari anayeweza kuloga akakumaliza ni watu mliozaliwa nao ambao mna damu ya kufanana. Chimbuko lako, asili yako. Maana hadabusia, damu yetu sio tu damu maji, damu yetu ni nyumba. Roho zinabebwa na damu. DNA yako, sura leo unafanana, unamwangalia hivi, unamwangalia Glory, unamwona anafanana mama yake. Kuna mifumo ndani ya mama ambayo amebeba. Kuna vitu unaangalia hivi unafanana mjomba wako, unafanana shangazi. Then ukiangalia maisha ya shangazi unasema haya kama ni maisha ambayo nitaishi, unasema asili yako na uma. Ndio maana huu ujumbe ambao nimekuletea leo utakusaidia kukaa vizuri, kupambana, kushindana kwa ufunuo, kwa neno la Mungu, ili hivi vita katika maisha visiwe vyako. Kuna watu wanapambana na ulevi leo kwa sababu chimbuko lake, asili yake ulevi. Walisindikwa kabisa. Walifanywa vitu. So unapambana na asili, unapambana na foundation. You know, msingi wa hii nyumba hauonekani, lakini umeisimamisha. Hauko visible. Vitu ambavyo vinakupambania leo unapambana navyo havionekani, lakini vinasababisha kila kinachoonekana. Kuna aina ya baraka leo hawezi kuzibeba. Shida ni nini? Msingi. Msingi ulionao hauruhusu mafanikio fulani yaje kwako. Kuna vitu unaviona kwa mbali, na ndio maana usiposhinda vita vya msingi hauendi mbali. Nimekuja kumwombea mtu asubuhi ya leo katika jina lipitalo majina yote, kila mipaka kwenye msingi wako ikaharibiwe leo, ikavunjwa leo. Bwana akupe msingi mpya katika jina la Yesu. Sema amina iliyo hai. Ndio maana tukae. Ndio maana katika mfungo kama huu ambao unakuja mbele yetu, moja ya vitu ambavyo mfungo unatupa kudeal navyo, kushughulikia, ni kushughulikia misingi. Angalia mstari wa 12 wa hicho kitabu. 11 na 12, 11 na 12. Okay, hebu tusome 12 kwa sababu ya muda. 12 anasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi. Utainua misingi ya vizazi vingi. Utadeal na misingi. Misingi, mtu wa Mungu, vita vya msingi. Vita vya msingi. Unaangalia leo, wewe ndiye generation ya kwanza ya waliookoka. Yaani wewe ndio kizazi cha kwanza cha waliookoka. Ukiangalia nyuma, hata kusema ya kwamba labda walikuwa wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hamna. Yeah? Hata tu nomino ile ya hii pia nayo ndio mahali ambapo tunaanzia.
Hamna kabisa hata hii. Hamna. Hamna. Yaani wewe ndio generation 1. Generation 1. Vaa Jackie mama yake ameokoka, tumemzika juzi akiwa amejawa roho. Hauwezi kupambana vita kama yeye. Wengine waliombewa tayari. Then wewe nani alikuombea? Nani alikupigania? Yaani wewe ndio umeanza sufuri pendo. Alafu unataka kujilinganisha na vita vifanani. Hatufanani vita. That's why ninakupeleka mahali ambapo utachukua maisha yako. Na nisikie, wote tuna hatima kubwa, wote tuna hatima ya utukufu, lakini ni dimension ya vita unavyopigana kupigania hatima yako. Na mahali pa kuanzia ni kuanzia kwenye foundation. Hata nikikupa hii point itakusaidia tu. Kutabahada. Ndio maana mtu wa Mungu nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Tunashindaje hivi vita vya msingi? Kuna vile umekaa hapa kanisani then bado utapambana na hivi vitu because kuna mambo haujaelewa, kuna mambo hauyajui. Usiwahi kucheza na kitu kinaitwa ufunuo wa wokovu wako wewe. Hey. Kwa sababu mahali ambapo adui anatumia usiku na mchana, anatumia chimbuko lako kupiga vita vyako. Na ndio maana kitu cha kwanza ambacho Mungu anafanya unapookoka ni kwenda kwenye msingi, kwenye chimbuko. Ndio maana wokovu unaitwa kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. Mungu anaenda direct. Mahali kile ambacho shetani anakitumia kuwapiga watu ndio kile ambacho Mungu alianza kukishughulikia. Alianzia pale. Anasema katika Wakorintho wa pili 5:17, 5:17, Wakorintho wa pili 5:17, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, sio kiumbe cha zamani. Sijui kama niko na watu kanisani asubuhi ya leo. Amekuwa kiumbe kipya. Amekuwa kiumbe kipya. Wewe hauna ufunuo ya kwamba wewe ni kiumbe kipya. Unajiona kama Mwaijunge, unajiona kama Mangi, unajiona kama Mdete. Wakati haujui ya kwamba maandiko anasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hauna revelation ya kiumbe kipya, adui atatumia msingi kufight maisha yako. Umesahau wewe ni kiumbe kipya. Umesahau wewe ni kiumbe kipya. So anatumia foundation. Anasema wewe ni wa zamani, anasema ya kale, ya kale, ya kale, ya kwa kina mama, ya kwa kina bibi, ya kale, ya kale, ya kale, ya kale, ya kale yamepita. Tazama imekuwa mapya. Wengi hamjajikita mizizi katika mafunuo haya. Na ndio maana vita vyako vinatoka kwenye asili. Maana vita vya asili unavipiga na asili. Ai! Sikia katika Yohana 3:7. Yohana 3:7 anasema hivi. Yohana 3, usistaajabu ya kuwa nimekuambia hamna budi ya kuzaliwa mara ya pili. Mstari unaofuata anasema upepo uvuma upendako na sauti yake uisikia, lakini hujui utokako wala unakokwenda. Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Yaani faida ya kuzaliwa mara ya pili ni kukupoteza kwenye mtandao. Yaani hajulikani. Yaani yale maroho ya kwa kina baba yako, yaani yakikutafuta hivi, ya kwa kina Mchuta, ya kwa kina Haemba, yakikutafuta haujui, haujui, sijulikani. Wakikutafuta Dar es Salaam hawakupati, hujui. Bila ufunuo utaendelea kuteswa na asili. Utaendelea kuteswa na nini? Na asili. Lazima utie mizizi katika kweli ya uhalisi wa kiumbe kipya. Bure utalala na wanakunywesha pombe.
Umekataa hivi tu mpendwa, umeokoka, umelala usiku alafu unajipata unakunywa pombe. Rachel, unanisikia? Unajipata unakunywa pombe, unajifanyia vitu vituko, haujui kwa nini. Yes. Na umeokoka. Kwa sababu wakija kupima ndani ya moyo wako hata hujui kama umeokoka. Muulize mtu, umeokoka? Amesahau. Amesahau. Umeokoka. Okay, muulize, hebu nipe tarehe uliokoka. Hebu muulize jirani yako, unajua tarehe uliokoka? Hebu tujadiliane dakika moja. Naomba dakika moja. Unakumbuka tarehe uliokoka? Kuna wengine wamejifanya tu wako kivyako, hamna huko bisi chochote, acha kujifanya. Tunakuuliza, unajua tarehe uliokoka? Ndugu, acha kujifanya hapa ndani. Unajua tarehe uliokoka? Steve, ndio tunaongea na wewe. Katika huu mfungo lazima uweke vizuri. Kama huna uhakika, tukupe tarehe kwenye huu mfungo. Iandikwe kwenye huu mfungo. Hata ibada hii inaweza kukupa tarehe. Kama hauna tarehe, kwa sababu hauna tarehe, shetani ana tarehe. Ana tarehe ya asili. Ana details. Wewe hauna details. Ana details. Ana facts. Wewe ukumbuki siku uliozaliwa mara ya pili, hauna habari. Haujui. Wewe haujui wokovu ulichokufanyia. That's why hauna authority ya kupinga hivyo vitu. Sibebi hivyo vitu maana sio vyangu. Hauna hayo mamlaka because you are not rooted in the truth. Hata madarasa yanayofundishwa hapa hauna time nayo, lakini hauwezi kukosa time ya kupambana na asili. I'm telling you. That's why nyenyekea. Unyenyekevu utakulipa. Mama amefundisha juzi, nyenyekea tu, jifunze. Anasema wapole atawafundisha njia zake. Wapole, wapole, wanyenyekevu atawafundisha. Na moja eneo ambalo nahitaji kujifunza kwa unyenyekevu kabisa ni kwanza kujijua wewe, kwa sababu adui ataitumia asili yako kupiga maisha yako. You need to get rooted in the revelation, katika ufunuo. Anasema katika Warumi 11:16. Jaribu kumalizia. Naona nitawapa tu point moja. Alafu nitawapa vichwa vya point mbili ambayo mbele. Anasema hivi: tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. And then kumbuka Yesu akasema, mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Kama Yesu ndiye mzabibu wangu na mimi ni tawi lake, mambo ya mchuta yanafanya nini kwangu? Fire! Mambo ya mchuta yanafanya nini kwangu wakati amesema limbuko likiwa takatifu, donge nalo pia? Kwa nini? Adabosi abaya, tunapambana na asili, na ndio maana tutatumia asili kushinda asili. Angalia mstari unaofuata. Anasema mstari unaofuata wa 17, lakini wapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake. Yaani ulikuwa mzeituni mwitu, lakini umepandikizwa katika mzeituni. Sasa umekuwa mshirika. Umekuwa mshirika. Sasa mimi sio yule wa ukoo ule, nimepandikizwa mtu wa Mungu na nimekuwa mshirika. Sasa hivi kila ambacho ni cha ukoo hakiruhusiwi kutiririka ndani yangu. Mti wangu wa ukoo umebadilika, nina mti mwingine wa ukoo. Sitazaa matunda ya familia ile, sitazalisha matunda ya ule ukoo, maana shina langu limebadilika leo. Nilikuwa ndio mzeituni mwitu, lakini nimepandikizwa, nimefanya mshirika. Tunapigana hapa. Sema amina iliyo hai. Sio kama unanielewa. Hii itakuokoa na mandoto haya ya manyumbani haya.
Utampiga shetani flat, hana mamlaka. Wagalatia 3:26, Wagalatia 3:26, Wagalatia 3:26 anasema hivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Mmekuwa wana wa Mungu. Wote mmekuwa wana wa Mungu. Mmekuwa wana wa Mungu. Mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani. Mstari unaofuata anasema hivi, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. 28 anasema hivi, hapana Myahudi wala Myunani wala mtumwa wala huru, hapana mtume wala mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Mstari unaofuata anasema hivi, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa. Haya ndio mambo madogo ambayo ukiyajua, vita vya asili vinapokuja, mitala. Wengine hapa tunatoka kwenye familia ya mitala. Hivi umekaa hivi, hata huwezi kuwa na girlfriend mmoja, yani msichana mmoja huwezi, lazima uwe na sita, and then unawahando. Kuna ile kitu kwenye damu, yani ya control wanne, mmoja hatoshi, mmoja hatoshi, lazima uwe na watatu hivi, ndio usikie umeshiba, ndio usikie wewe ni mwanamume. Na kama wewe ni mwanamke umetoka pale ukiwa na kama wanaume wa kadhaa, ndio na control. Nasema huyu ni wa kulipa pango, huyu ni wa mavazi, huyu ni wa hereni, huyu ni wa viatu. Yani kuna vile, yani kuna mkao. Hivi vyote ni damu, na una hiyo nguvu ndani ya damu ya control wote. Hiyo nguvu sio ya kawaida. Mtu mmoja huyu mwenye ametokea kwa familia ya mtu mmoja hawezi kwenda na hiyo capacity. Yaani umebeba mashine ndani ya control wote, na unakaa na utisho fulani, hautokani hapa duniani. Upo kwenye damu. Wewe unaweza control wote, unaweza kulala nao wote bila shida na ukafeel very comfortable. Sio wewe dada, I'm telling you, sio wewe asili. I'm telling you, ni power. Ninakuombea leo. Ujue kweli, ujue kweli hii. Usipojua hii, hivi ndivyo nakupigana. Hata imekuwa ndani yetu kwa kiumbe kipya sasa, mimi sio yule. Na muunganiko ndani ya Kristo. Unalia na hivyo. Siku 40 unamwambia shetani na unajiambia na unaongea na damu yako. Damu sikia, sikia, mimi nimemvaa Kristo, sina chimbuko langu limebadilika. Unaongea, unaongea, unaongea siku 40, unaongelesha mwili, unaongelesha moyo wako, unaongelesha kila kitu ya kwamba mimi ni nani. Nimekupa silamu. Vita ya kwanza. And then vita ya pili ambayo ninakupa tu kwa muktasari kwa sababu ya muda, nitaongelea ibada ya pili. Inaitwa your past, maisha yako ya kale. Maisha ya nini? Maisha ya kale. Maisha ya kale oh. Vita vya maisha, your past. Na ya tatu ni usingizi wa kiroho, spiritual slumber. Vita vya usingizi wa kiroho. Wewe unafikiri unapokaa kanisani unalala usingizi, unafikiri uko rohoni. Nataka nikuonyeshe. Hii unalala hivi. Nyumbani unalala. Unalala. Nataka nikwambie vita vyako vinatoka pale. Utaiona kwenye ibada ya pili. So your past. Umeokoka dada, ndugu, lakini mambo ya kale yanakutafuna hivi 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 hivi. Naomba uangalie sana ibada ya pili, nitazungumzia kwa kina kwa habari ya kushinda kale ili uwe na kesho, because moja ya mnyama anayekutafuna kesho yako ni huyu wa kale. Na ndio maana Mungu ametupa technology ya leo na kesho. That means kama Mungu asingetaka tubadilike, tungekuwa tu hivi, hamna muda unabadilika.
Kama kesho inakuja na tuna uhakika wa kesho, then Mungu ana mpango mwingine zaidi ya mpango wa leo. So kwenye ibada ya pili nitakuwa nikifungua hivyo vita. Haya yote ambayo nimezungumzia ndio mambo ambayo yatatufanyia tuingie katika siku 40 za kumtafuta Mungu, kuweka sawa. Kuna vitu tunakwenda kujitenganivya navyo. Sema amina iliyo hai. Maandiko anasema hivi katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 6. 58 mstari wa 6, Isaya anasema saumu niliyochagua sio namna hii, kufungua vifungo vya uovu na kulekeza kamba. Yaani mfungo utalekeza, kuna kamba fulani ambazo haziwezi kukuachia mpaka umepungua ukubwa. Mpaka umefanya nini? Umepungua. So unapofunga, unapopungua, and then kamba zinalegea. So inakuwa rahisi kufungua. Usipopungua hawezi kufungua. Usipopungua haziwezi kufunguka. So lazima upungue. So tutapiga 40. Nimekuwa kule mlimani, ninaona mama anafunga siku 40, anakunywa chai kikombe asubuhi na kikombe jioni kwa siku 40. Na huyo mama atakuwa hapa kwenye kongamano letu, atatufundisha njia za Mungu. Ni moto unaotembea hivi. Wana wa Mungu nisikilize, kuna vita ambavyo hauwezi kuvishinda, especially vita ambavyo tumevizungumzia leo kwa sehemu kidogo kuhusiana na asili, vita vya asili, foundational powers. Kuna huyu mchungaji ambaye amechunga kanisa miaka 50, kama babake Glory amechunga kanisa kama miaka 50 mchungaji. And then katika hiyo adhimisho ya miaka 50, siku anaadhimisha anniversary ya 50 years. Siku hiyo anatoka kwenye anniversary alafu anaenda kulala na msichana wa siku miaka 16, anaanguka kwenye usinzi na. Yaani amemaliza miaka 50 kwenye huduma, mafanikio. And then baada ya kuadhimisha 50 anaenda kuanguka kwenye usinzi na mtoto wa miaka 16. Anakamatwa hivi anafumaniwa na miaka 16. Baba wa watu amefanikiwa miaka 50. Wakati amesimama mbele ya mtumishi wa Mungu alikuwa anamuuliza swali. Swali la kwanza alimuuliza, baba yako ana wake wangapi? Alikuwa na wake wangapi? Alishika mikono kichwani akasema hawahesabiki. Akasema na ulishughulikia hicho kitu? Akasema ilikusubiria upande juu. Kuna vita vimekusubiri unapopanda pale juu, ndio vinasema odi. That's why ni wakati ndio huu, saa ndio hii ya kurudi kule nyuma ili upindue kile jiwe, upindue kila jiwe, kusiwe na chochote kitakachobaki juu ya jiwe, kusiwe na mama. Yaani ukitoka umetoka jumli, umejumlisha kabisa. Vita vilivyomshinda baba yangu haviruhusiwi kunikaribia. Kilichomweza mama yangu hakiruhusiwi kunikaribia. Maisha yao mimi hapana. Ana mahanemos kapaliba. Kilichowasema hapana, mimi hakitanizuia. Wana wa Mungu, huu ndio mzigo ambao tunajiandaa kuingia nao katika mfungo wa siku 40 kumlingana Bwana. Wangapi wanasema Mungu nipe neema, nipe neema, nipe neema? Simama kwa miguu yako na useme haleluya. Oh, hiyo haleluya bado imelala, usingesema haleluya. Baba, nipe neema ya kushughulikia hivi vita. Hivi vita. Unaona, hauna muda wa neno. Hata hapa nimetoa ratiba ya kusoma neno. Wewe muulize mwenzako, umesoma kweli? Utaona vile ni mgogoro. Yaani hivi vita vya asili hivi. Unakuwa light, unakuwa mwepesi. Then unaanza kuangalia mandoto unazoota. Ni majanga, majanga. Lakini hata appetite, vita vya asili mpendwa, vita vya asili. Baba, nipe neema ya kupigania maisha yangu, nipe neema ya kuipigania. Kesho yangu haitafanana na leo hii. Kesho yangu haitaharibiwa, haitaharibiwa na jana yangu. Inua sauti yako, mwambie Bwana akupe neema ya kushindania hatima yako. Inua sauti yako, mwambie Bwana, Baba, nipe neema asubuhi ya leo ya kuishindania hatima yangu katika jina la Yesu. Baba, nipe neema ya kuishindania hatima yangu leo. Oh, hayo maombi unavyoomba hivyo, Inua sauti yako, mwambie Bwana, neema, neema, neema ya kuishindania hatima yangu Bwana. Naomba hiyo neema asubuhi ya leo. Karabababos katababa. Lende boska paligada baba. Lamana magade boska talabaya baba. Inua sauti yako, kila roho inayosaliti wokovu wangu, kila roho inayosaliti wokovu wangu, kila roho inayodhalilisha wokovu wangu, haribiwa leo, haribiwa leo, haribiwa leo, haribiwa leo, haribiwa leo. Kila roho inayoshindana na wokovu wangu, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kila mambo ya kale yanayoninyemelea, nimeokoka katika jina la Yesu, nimekombolewa kwa damu ya Yesu, nimenunuliwa kwa damu ya Yesu. Kila madai ya nyumba ya baba yangu, kila madai ya ukoo, kila madai ya familia, karusko poligadea, inua sauti yako leo. Kila sauti za asili zinazoshindana na wokovu wangu leo, ninasema nyamaza kimya. Tangaza hukumu asubuhi ya leo, tangaza hukumu katika jina la Yesu. Kila sauti ya mizimu inayodai maisha yangu, inayodai, inayovuruga wokovu wangu leo, kwa damu ya Yesu nanyamazisha hizo sauti, nanyamazisha hizo sauti leo. Oh, shamana mahanemoske peria lepratatana magadesia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila asili inayoshindana na maisha yangu leo, kwa damu ya Yesu, haribiwa, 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 haribiwa. Hane Mosaya, nyamazisha sauti ya mizimu ya ukoo, ipreteteleba yaba, sauti ya damu ya ukoo, sauti ya damu ya ukoo, sauti ya damu ya ukoo, nyamazisha hiyo kwa damu ya Yesu. Kila sauti ya damu ya ukoo, tabia za ukoo, inua sauti yako leo. Idebo siabayaba, tabia za ukoo, udhaifu wa ukoo, asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninanyamazisha leo. Karusko paliga dabaya lepratatalabaya, vifungo vya ukoo vinaniachia, nimeokoka. Acha wajua umeokoka leo. Nimeokoka kwa damu ya Yesu, nimenunuliwa leo. Karababosia mana magadaya, kila madai, kila madai yapota kata mahaneskepelia, kwa jina la Yesu niko huru, niko huru, niko huru, niko huru, niko huru katika jina la Yesu. Na wote tuseme amina iliyo hai. Bwana asifiwe. Tutakuwa na siku 40 za moto. Sema amina. Neno la mfungo wetu ni kumiliki, siku 40 za kumiliki miliki zangu. 40 za kumiliki miliki zangu. Walichosema hautamiliki, katika mfungo huu utamiliki miliki zako. Na ukisoma lile neno pale chini, anasema na nyumba ya Yakobo watakuwa moto. So hautamiliki miliki zako kama wewe ni wa baridi, lazima uwe moto. So huo moto wa kumiliki unaenda kuachiliwa kwa hizo siku 40 by fire, by force. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nimepanda hiyo mbegu katika maisha ya watu wako. Acha mzigo utakaoandaa kuingia katika 40 iliyo mbele yetu uanze kujengwa ndani ya kila mmoja. Na Baba, wape kulitafakari hili neno na liwape kutoka katika vifungo vya kwao ambavyo wengine waliowatangulia walishindwa navyo. Asante, maana utaendelea kuliongeza, kulipanua katika mioyo ya watu wako, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.